Tuna changamoto ya wafanyabiashara wadogo hususani wale wanaouza mboga mboga kupanga barabarani. Huwa tunafanya operation mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunatoa elimu na kuhakikisha kwamba muda ule wa kufanya biashara kwa wale ambao wanafanya biashara rasmi basi waweze kufanya biashara. Changamoto hiyo tukiri bado ni kubwa, lakini kama halmashauri na kwa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo tumeendelea kuifanyia kazi. Na katika mipango mikakati mikubwa ya kuifanyia kazi, kwa sasa tunafikiria kujenga masoko mengine mapya. Kama mjuavyo, kwa muda wa mwaka mmoja na nusu tulikuwa tunajenga soko la Machinga Complex au almaarufu linaitwa Machinga Fire. Soko lile limekamilika na lina uwezo wa kuchukua wafanyabiashara 270 na limetuwezesha wafanyabiashara waliokuwa wanafanya biashara maeneo ya barabarani pale Masika, CRDB, Mashujaa na kwingineko waweze kuingia katika soko hilo. Tunashukuru sana ushirikiano mzuri wa wafanyabiashara hao wadogo wa machinga na viongozi wao. Kwa kiasi kikubwa mwitikio umekuwa ni mkubwa, zaidi ya 90% wametoka katika hayo maeneo na wameelekea kwenye soko hilo la Machinga Fire. Kama nilivyosema, changamoto kubwa bado ni ya hawa wafanyabiashara wadogo ambao wanapanga bidhaa barabarani hususan mboga mboga. Kimsingi kama nilivyosema, tunaendelea na mkakati wa kuendelea kujenga haya masoko. Kwa sasa tuna mpango wa kujenga soko la kisasa pale Mawenzi. Kwa hiyo tuko katika hatua ya kuandaa andiko la kimkakati na kulifanyia upembuzi, baadaye tutaliwasilisha katika mamlaka za juu kwa maana ya serikali kuu. Tunaamini lile soko likijengwa kisasa, baadhi ya wafanyabiashara ambao wanauza bidhaa barabarani ambazo zinafanana na lile soko la na bidhaa zinazouzwa katika soko la Mawenzi watavutiwa na wataenda katika eneo hilo la Mawenzi. Lakini vile vile katika vikao vyetu mbalimbali tumefikiria vile vile kuna wafanyabiashara wanauza vyakula usiku katika maeneo yasiyo rasmi ambayo ni hatari na ni hatari sana, na wakati fulani anaweza kusababisha hata mlipuko wa magonjwa. Tulifanya utafiti wa maeneo yanaweza kuwafaa, tukapata eneo moja linaitwa Mlapakolo. Kwa hiyo tuko mbioni kuhakikisha kwamba kwa mwaka wa fedha unaokuja tunaanza kujenga miundombinu ambayo itawezesha wafanyabiashara hao waweze kuhamia katika soko hilo. Lakini vile vile katika kuliboresha zaidi huko mbele tunategemea tutakuwa na mkakati zaidi wa kuhakikisha hata katika hilo hilo eneo la vyakula hivyo basi kuwe na eneo ambalo hawa wafanyabiashara wadogo wa barabarani hususan wanaouza mboga na matunda waweze vile vile kupata eneo hilo, waweze kufanya biashara katika maeneo rasmi, lakini na kuweza kufanya usimamizi mzuri wa masuala ya usafi na mji. Kwa hiyo kimsingi tutaendelea pamoja na kwamba tumejenga soko au serikali imejenga soko la Machinga Fire ambalo limegharimu zaidi ya shilingi milioni 600, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kutoa shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi huo, na halmashauri kwa upande wa mapato ya ndani ikaongeza fedha zaidi ya shilingi milioni 200. Kwa hiyo tutaendelea na huo mkakati wa kujenga hayo masoko, na tuna maeneo ambayo tumeyaainisha kwa sasa ambayo tunaona ya kimkakati ikiwemo eneo la Manzese, lakini tuna eneo vile vile la Nane Nane, lakini vile vile kwa mwaka huu unaokuja Kule eneo la SGR kutakuwa na mradi nao mkubwa ambao utajenga stendi ya mabasi yale madogo kwa ajili ya kupokea abiria wanaotoka SGR wasipate adha ya kutafuta usafiri. Kwa hiyo watakuwa wanatoka tu SGR wanaingia kwenye mabasi madogo na vile vile yale magari madogo, bajaji na pikipiki. Lakini kwenye eneo hilo vile vile tunategemea kutakuwa na eneo la wafanyabiashara wadogo, wajasiriamali zaidi ya 600. Kwa hiyo eneo hilo nalo tunategemea litachangia kutoa baadhi ya wafanyabiashara katika maeneo ya barabarani ili waweze kufanya biashara katika eneo hilo ambalo nalo litakuwa rasmi la kimkakati, lakini vile vile litakuwa eneo ambalo lina shughuli nyingi za kiuchumi na tunaamini wafanyabiashara hawa wadogo watavutiwa nao. Kimsingi tuna wafanyabiashara ambao ni rasmi na wanalipa kodi, ushuru na tozo mbalimbali serikalini kuanzia TRA, mamlaka mbalimbali na katika halmashauri. Kimsingi uwepo wa hawa wafanyabiashara katika maeneo hayo unaathiri hata zile biashara ambazo ni biashara rasmi. Lakini changamoto nyingine kubwa, athari tunayopata, hata viashiria vya kupata magonjwa ya milipuko hususan kama kipindupindu na magonjwa mengine ya kuhara yanachangiwa na kufanya hizi biashara holela hususan za vyakula katika maeneo hayo. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza bado wafanyabiashara hawa waweze kuenda katika maeneo ambayo rasmi yamepangwa. Na tuna maeneo mengi, ukienda kwenye kata nyingi, Mwembe Songo huko kuna soko, huko Mwanzo Mgumu, Kilakala na maeneo mengi ambayo kule Mazimbu, lakini tunaona kwamba wafanyabiashara bado wanaona biashara zao wazilete maeneo ya barabara ambayo sio rasmi. Lakini swala lingine, huu mji ni mji ambao unategemewa kuwa jiji miaka ijayo. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na jiji ambalo biashara zinafanyika kiholela. Kwa hiyo hatuna budi kuendelea kutoa elimu na kuhamasisha hawa wafanyabiashara waende katika maeneo ambayo ni rasmi na yamepangwa, na tutaendelea kuhamasisha hivyo, na kwa kiasi kikubwa kwa kufanya hivyo tutakuwa tumesaidia hawa ambao wanafanya biashara rasmi waweze kufanya biashara zao katika mazingira mazuri na vile vile kuchangia uchumi na maendeleo ya nchi yetu.